Hapa ni katika kijiji cha Elikushini, kata ya Olturumeti, wilayani Arumeru, mkoani Arusha. Moja ya tukio ambalo limefanya tufike katika kijiji hiki ni kuhusiana na tukio ambalo lilijitokeza tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022 kwa mzee Steven Jimmy. Yeye ameukutwa na umauti baada ya kushambuliwa na mtu anayedhaniwa kwamba ni tajiri aliyeibiwa moja ya kifaa kijulikanacho kama mota. Katika kutajana, baadhi ya mmoja mlinzi ambaye analinda kwa tajiri huyo akamtaja Bwana Steven, ndipo tajiri huyo akamchukua na kwenda kumwadhibu akiwa yeye na ndugu zake. Kumwadhibu huko kulimsababishia majeraha ambayo yamepelekea yeye kufariki dunia. Tumekuja nyumbani hapa, tumezungumza na ndugu namna ambavyo wamelipokea jambo hili, huku akisema kwamba jambo hili linawasikitisha sana kwa kuwa wamemkuta ndugu yao akiwa na majeraha mwili mzima, huku akiwa na alama ya kisogoni ikionyesha kwamba alichomwa na kitu chenye ncha kali. Wamesema kwamba siku ya Jumanne ndipo ambapo watampumzisha marehemu Steven. Ameacha mjane na watoto watano, huku juhudi mbalimbali zikionyesha katika nyumba yake alikuwa anapambana ingalau kujenga nyumba nyingine ambayo kwa sasa inaonekana hapa iko katika lenta. Zaidi sana hapa wanaeleza.
Saa 11 akienda kazini, na kukakucha asubuhi siku ya Jumanne nikamsubiria, sikumuona, na kila nikijaribu kumpigia simu hapatikani. Nikafika saa 6 nikawa nimeeleza wanandugu, wakaniambia sasa ngoja tutamfuatilia. Lakini baadaye alipofuatiliwa sikupata neno lolote jema. Nilikuja kupata taarifa asubuhi Jumatano kwamba amefariki. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kweli, ninachokililia serikali ni kwamba kweli ichukulie hili swala jukumu la kuwafuatilia hawa ambao wamechukua sheria mkononi ya kuniondolea mume wangu na kuniachisha wakati mimi ni mjamzito, na isitoshe nina watoto watano, watatu wanaenda shule, na isitoshe na mkubwa ambaye hajitambui. Kwa hiyo yeye ndio msaada mkubwa uwaga wa familia. Sitoki hapa, sina chochote ninachokifanya. Kwa hiyo kila kitu ninamtegemeaga yeye. Huyu baba ndio alikuwa tegemeo, na isitoshe maisha yake ni ya chini, ndio ilikuwa tunajiwekeza ili tuweze kumalizia nyumba tunayoijenga. Kwa hiyo ina maana mimi sasa nimeachwa mjane na yatima na watoto yatima ambao hawana baba, na ndio walikuwa msaada wao. Kwa hiyo sasa sina hata na nyumba ya kuishi, na sijui hawa watoto wataishiishije.
Hasa mafundi pale wanavyotueleza, anatuambia mmesikia amempeleka Murieti, lakini tukamwambia mnasema amempeleka Murieti, lakini kwamba kwa ishara kwamba huyo mtu ameshafanyaje, ameshafariki. Basi hapo tukaamka na mzee tukaenda paka Murieti polisi. Tulipofika pale Murieti polisi majira ya saa 8 kasoro, kakuta askari ndo anakula kula pale, kuna kantini kwa hapo pembeni. Basi kaingia hapo polisi ndani hapo polisi, tukamkuta askari mmoja, tukamwambia bana, sisi tumekuja hapa kuna mtu wetu tunamtafuta haonekani. Akatuambia anaitwa nani? Anaitwa Steven Jimmy. Akatuambia okay, hebu njooni nifuateni. Tukaenda naye paka sehemu ambayo ameenda kulia chakula. Akatuambia bana, nyewe ni wanaume, yule jamaa ni marehemu. Tukamwambia mnasemaje? Yule jamaa ameshafariki, ni marehemu, kaletwa juzi usiku Jumatatu majira ya saa 4. Tukamwambia imekuaje? Nani wewe ndio ulimpokea? Akatuambia hapana, sijampokea mimi, lakini huyo jamaa amefariki. Hebu tukamwambia hebu tuelezee yukoje kwa sura kama wewe umemtambua. Akatuambia huyo jamaa kama vile kidogo ni mkondefu, ana macho ana kidogo ni mkondefu, macho yameingia kwa ndani. Tukamwambia okay, aisee ni ndugu yetu. Sasa imekuwaje ameuawa huyo ndugu? Akatuambia mimi siwezi kuelezea, lakini nitakachowasaidia ndaonyesha ofisi ya OCCID wa Murieti hapo kituoni. Akamwambia okay, hebu tupeleke. Tukaenda pale akatukutanisha na OCCID wa kituo. Baada ya kutukutanisha pale tukawa tunamhoji huyo OCCID, tukamwambia ili tukio umesikia kama OCCID wa kituo? Akatuambia ili tukio mimi sijasikia, lakini nachotaka mniletee yule bosi wake marehemu ambapo alikuwa anafanyia kazi. Akamwambia kwa hiyo huwezi kutueleza chochote kuhusu hii issue? Akatuambia hapana, leteni kwanza yule bosi wake ndio tuweze kuzungumza. Basi na sisi pale tukatii sheria bila shuruti, tukatoka direct mpaka sasa wapi? Mpaka wakati sasa tunaenda sasa kwa Mahmudu. Wakati tunaenda kwa Mahmudu tukapitia ile ile njia jirani na site aliko uawa marehemu. Tukamkuta kuna mlinzi mmoja kabila Masai, typical Masai kabisa asili. Tukamwambia, tukamkuta, tukamsalimia. Tukamwambia vipi? Wewe unafanya kazi gani hapa? Akaniambia mimi niko hapa nalinda hii shamba ya Mwarabu, shamba ambayo ni empty, haijajengwa nyumba yoyote. Tukamwambia unalinda nini? Akatuambia nalinda tu, naangalia hii shamba ya bosi wangu ni Mwarabu, hajaanza ujenzi bado. Tukamuuliza sasa kuna tukio lolote umesikia hapa? Akatuambia kuna tukio nimesikia hapa, ilikuwa Jumatatu usiku majira ya saa 3 saa 2. Tukio gani? Akaniambia, akatuambia kwamba aisee kuna mtu amepigwa hapa kwenye lile geti pale jirani na mnapolinda, amepigwa sana huyo mtu. Sidhani kama atakuwa hai, lakini amepigwa sana. Lakini kutokana na kipigo alichokuwa anapata pale, niliogopa kumfikia kutokana na maumivu makali, na alikuwa analia kwa sauti sana. Nilichofanya, niliambamba na mgomba ambayo ni iko kwenye hii shamba ninayolinda. Niliambamba na mgomba mpaka pale nikawa sasa nimefikia karibu na anakopigiwa. Nikawa sasa naangalia kinachoendelea ni nini. Nilivyoangalia kinachoendelea, kuna gari ambayo ni bosi ya mwenye nyumba huyu Pendaeli Mollel alikuwepo, ndio iko gari ndio ilikuwa imewashwa, iko silence, inamulika marehemu wakati anapigwa. Nikamuuliza, je, umetambua watu wangapi waliokuwa wanampiga? Akasema nimetambua watu wanne ndio waliowaona wanamshambulia na fimbo na mbao. Amefariki kwa ajili ya maumivu makali kwa sababu mwili wake tumekuta ina majeraha makubwa. Sehemu za huku begani na majeraha makubwa, mikononi, mkono wa kushoto vidole vimevunjika vunjika, huku kwenye mgongo kuna majeraha meusi ambayo inaonekana kwamba alipigwa na vitu vizito, na huku kwenye miguu huku damu inatoka paka akiwa mochwari. Lakini jeraha baya zaidi ni ile la kisogoni ambayo inaonekana kwamba yani hadi kidole ukiingiza kidole kinazama huko kwenye nani kichwa chake. Mochwari ya Murieti ndio. Baada hapo sasa kilichoendelea ikawa polisi wameshauri marehemu kutokana na issue yenyewe afanyiwe postmortem. Baada hapo sasa alivyofanyiwa postmortem tukashirikishwa kama ndugu wa marehemu, tukawa tumeenda pale na bangu mdogo, tukaenda tukashuhudia mwili ukifanyiwa postmortem. Mwili tulichunguza kweli mwili kama alivyoeleza kwamba mwili umeumia sana. Baada ya hapo sasa ikawa pia imechukuliwa sampuli ya damu na kucha kwa ajili ya DNA. Baada hapo sasa sisi tukarudi nyumbani, tukaweka utaratibu wa mazishi, kwa sababu sasa tayari huwa mara nyingi kinachozuia utaratibu ni DNA na hii sampuli sasa ya damu. Nimshukuru RCO mkoa kwa sababu amekuwa familiarize sana na hii kitu, amefuatilia kwa ukaribu sana mpaka sasa tumesikia kwamba watuhumiwa wameshakamatwa. Wito wangu kwa matajiri na watu waliojaliwa kuwa na mali, wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu mtu anavyomuua mtu sidhani kama familia yake au uzao wake itakuwa salama, itabaki inateseka, itakuwa damu ya mtu inanena, damu ya mtu haiendi bure. Ndio wito wangu kwa matajiri kwamba wasio wanadhulumu watu au kuua watu ovyo ovyo kwa ajili wao wamebarikiwa kuwa na mali au pesa. Mlinzi ambayo ni Wapendaeli alikuwa rafiki na Steve. Alikuwa rafiki na Steve, na baada sasa ya hapo huyu Pendaeli ambayo ni bosi alishamwambia Steve, nitafutie mlinzi kwa sababu mlinzi wangu nataka kumtoa hapa kwa sababu ameshaiba mota yangu kuanzia mwaka jana. Sasa mota ina miezi 4. Mwambie afuatilie mota yangu anipe majibu kwamba aliyehusika ni nani, hana majibu. Sasa ikawa huyu mlinzi anabifu na nani? Anabifu na Steve. Sasa alivyoshurutishwa na kupigwa hadi kukatwa mkono na huyu bosi Pendaeli, ndio akalazimika kumtaja Steve kwa sababu ndio mtu anayemfahamu peke yake pale kwenye yale maeneo.
Baada nilivyosikia kweli nilisikitika kwa kitu kama hiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwa kitendo kama hichi, kwa sababu tayari sasa viongozi wetu wa serikali wanasikia swala hili na usalama wa polisi wanasikia swala hili, kwa maana naona kama limekuwa hapa Arusha, limekuwa kwamba ni swala ambalo linawakuta wanyonge ambayo hawana mtu yoyote wa kuwasaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba ili swala hebu ajaribu kuangalia kwa uzito zaidi, sababu sasa tunakuwa kwamba sisi wanyonge sasa tumekuwa kama kuku, Yaani tunakuwa sasa katika mazingira aina yote tunafetuliwa tu, kwa sababu sisi tunaonekana kwamba hatuna mtetezi. Mfano kama ukakaangu wamemfanya kitendo ambacho ni sawa na mbwa, wamemkuta tu njiani, kile kipunga ambacho cha kuua mbwa wa mtaani, ndicho sasa tunaona kwamba imefika sasa kwa wanadamu. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwamba hata na sisi sasa imefikia sehemu ambayo ni kama sisi ni mbwa tu tunauawa tu, kwa sababu hatunaonekana kwamba hatuna mtu yeyote anayetuangalia, vyombo vya serikali vinavyotuangalia. Kwa hiyo tunaomba sasa kama basi kuna sheria inayotuweza kutuangalia sisi, ituangalie kuhusu kitendo hiki ambaye kinachotendeka, na sio kakaangu tu. Vitendo hapa Arusha imekisiri, ambaye sasa ukimwona kakaangu unaweza ukasema kweli ameuawa na nyoka, ni nyoka ameuawa. Hata nyoka unaangalia na mazingira pia, kwa sababu ile ni hifadhi, kwa sababu watu wanayetoka nje kwa sababu ya kuangalia. Kwa hiyo si unaua tu. Lakini sasa tunaona kwamba sasa hivi raia tunauawa, ameuawa yule kama yani kama sijui sio mbwa hata, kwa sababu TANAPA anaweza akakuta hata wakakuchukulia hata ukawa hata na uoga kidogo, lakini huyu ameuawa kifo ambacho kinasikitisha na ni kifo ambacho kimeacha pengo kubwa sana. Ukijaribu kuangalia kama familia kakaangu hapa ni familia ambayo bado inahitaji nguvu zake, na ni mtu ambaye alikuwa ameenda kutafuta kwa sababu ya kuweza kuja kuinua maisha yake kuhusu familia yake, maana familia yake bado ni maisha ya chini. Ukikuta labda mtoto inawezekana labda ni kwenye miaka 9 8 kuja chini, ni maisha ambayo bado ilikuwa inatakiwa familia watu wawili. Sasa wametuachia pengo ambaye ni bado kubwa sana, hatujui kwamba hapa mbele tutafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba hebu tujaribu tuangalie, watu angalie nenyewe kwa jicho lingine, hebu angalie vyombo vya sheria ambavyo vinavyohusika kwa sababu ya usalama sasa wananchi, kama jeshi letu la polisi, hebu ajaribu kuangalia. Na tulikuwa tunamuomba kama rais wetu Mama Samia, sababu lazima unasikia taarifa hii hata kama uko nje za nje, hebu jaribu kuangalia tatizo ambayo liko hapa Arusha, liko kwenye nchi yako, hebu jaribu kuangalia kwamba utalifanyaje, utasimamaje kuhusu hili, utazungumzaje.
Huyu ndugu yetu ameuawa kikatili kwa sababu ya watu wa matajiri hapa Arusha wenye hela. Tuisii tu serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumuombe atusaidie hili tatizo, kwa sababu haya mauaji ni ya kikatili, yamefanyika kikatili. Kama unavyoona familia ya marehemu ndio hii hapa nyumba, ana watoto watano, mke wake ana mimba miezi 7. Tumuombe tu, tuiombe serikali itusaidie kukomesha hili lililotokea. Lakini pia tumshukuru RCO. Mimi nirudie tu kumshukuru RCO wa Arusha. Yule bwana amekuwa msaada sana kwetu.
Baada ya kwenda kazini tukaagana, yeye akaenda kazini na mimi nikaenda kazini kwangu kule Monduli. Nikakaa huko kama siku 4. Jumatano ilikuwa ni tarehe 20, ni kitu kama hiyo. Nikapigiwa simu na jomba zangu kwamba mdogo wako ameuawa sehemu anayefanyia kazi. Na hiyo sehemu ambayo mdogo wangu alikuwa anafanyia kazi, kuna watu walikuja na gari nyeusi kama wa askari. Wakamkuta mlinzi mwenzake na huyo mdogo wangu, wakamwambia kwamba kamchukua baskeli, tunamchukua huyu mlinzi mwenzako kwa sababu nyinyi ndio mnafuga waizi. Akapelekwa sehemu aliyopelekwa, kama sidhani, kama sikosei ni kama kilomita kama 3 au 4 mahali mwingine mlinzi mwingine alikuwa anafanyia kazi. Ndio alipopelekwa pale, huyo mwenye site akawa amewasha taa za gari, akawa anamulikia watu mdogo wangu wakati akipigwa. Sehemu aliyokuja kuchukuliwa, mahali, sehemu aliyokwenda kupigiwa ni saa 3 ya usiku. Kwa hiyo tangia siku hiyo mdogo wangu hakurudi nyumbani. Tukaendelea kukaa hivi hivi, ndio leo tuko ni msiba. Pia watoto wake bado ni wadogo, sababu ni mtu ambaye alikuwa anajituma kuangalia watoto wake. Maisha yenyewe ndio hii unapoona, nyumba hajamaliza, watoto watakuwa waende shule.
Sasa kwa jinsi ambavyo ameondolewa, familia imebaki yatima. Kwa hiyo niseme tu kwamba hichi kitendo kilichotokea ni mauaji ya kinyama, na niombe tu rai kwamba viongozi wetu wa serikali wahakikishe kwamba hili jambo wanalifuatilia kwa makini, ili basi wale waliotuhumiwa waweze kuhukumiwa kwa wakati mwafaka.